Wa Haman huwa ananiudhi sana. Maanake wakati wote walipokuwa wakizungumza juu ya Mordekai, hakukanya bwanake amwambie wachana na mwenzako. Kile unataka kuulia mwenzako ni nini? Kila wakati alikuwa anapanga njama, hata hawezi kumwambia unajua hivi unasikia. Maanake kama si yale maneno, hata Mordekai hangepata maarifa ya kuomba, hata hangepata maarifa ya kujua jamii yote ya Uyahudi imeingia kwa hatari. Basi Esther, nawe uwe kama Esther, sema mimi ni shujaa.
Mimi ni shujaa.
Maanake Esther hata kama yeye alikuwa mke wa mfalme, kule kwa mfalme hakukuwa kunaingilika. Hata alikuwa anaeleza amemaliza siku 30, maanake ndio tabia iliyoko pale, hayatakikani aingie kwa mfalme. Kana kama ataingia kwa mfalme lazima kuwe na sababu maalum. Kwa hivyo hivi sasa vile alikuwa anaingia aombe hizo siku 3, alikuwa anahatarisha maisha yake. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Sijui hata siku moja ushawahi tafakari ukajua wakati umeingia kwa maombi ni vita. Kutoka leo ujue, ukisema kesho nitaingia kwa kufunga na kuomba, ujue sasa umetangaza vita. Kutoka leo, kesho nitaanza maombi ya kufunga na kuomba. Lilioko mtoto sasa ni kumwombea. Jua umetangaza vita. Yale mambo ambayo huko unayaona ndio yanatokea sasa. Ndipo Esther alikuwa anasema mimi kama hata naenda kuingia huko, lakini kama itakuwa ni kukufa basi wacha nikufe, lakini nitaingia. Ndipo unaona leo nyumba nyingi ziko na matatizo kwa sababu mama hawezi kujiandaa katika moyo wake ajue mimi vile nimeokoka na vile nimeamua kuombea hii nyumba tayari ni vita. Sitaki kujua surrounding iko namna gani, maeneo ya kazi, maeneo ya biashara, maeneo ya mali naweza shinda, lakini nimeamua nitaomba. Saa ingine unaweza kuwa wewe umejaliwa, unaweza kuomba ile ya kujitenga. Shukuru Mungu. Kuna mtu mwingine hata ile nafasi ya kujitenga huna. Umejinyima ndio unaingiana na kazi, unaingiana na watoto, unaingiana sijui nini. Saa ingine mimi huwa sielewi kwa sababu ndio simu italia na niichukue. Nitakuwa naongea na simu, nitakuwa natatua kitu na tena nimefunga. Hata wale watu wanaelewa, mtu anaweza fikiria sijafunga. Maanake inategemea kama una hiyo nafasi basi ya kujitenga utafanyaje? Unajua utajitenga na mambo yataharibika. Kuomba ni kujitolea. Kwa hivyo Mordekai alikuwa amejitolea kiwango hata cha kutoa yale mavazi ya kawaida, akavaa magunia. Mjomba wake akafikiria matatizo ni nguo, akapeleka nguo, kumbe shida si nguo. Na wakati mtu anajinyima, ujinyime ati kwa sababu hakuna chakula. Jinyime chakula kikiwepo kwanza ni vizuri zaidi. Kwa sababu kiko, lakini unataka usemezane na Bwana ili kuanza, ili kubadilika. Kwa hivyo huyu mama wa Haman, huyu mke wa Haman, yeye alikuwa ametulia, anasikiza vile mume wake kila wakati yeye anapanga, anapanga na anapanga na anapanga mpaka mwisho akasema, sasa lilioko ni kutengeneza mti, alafu kesho hata zile nguo zake mimi ndo nitazivaa. Hata tena nikishamtundika tutazunguka hii town kama hii ya Voi, tutazunguka hii town na mwili wake tukieleza watu vile huyu mshenzi nimemalizana naye.
Esther Mungu akauingilia. Ukifunga kila siku, ukifunga ujua ya kwamba unauliza Mungu aingilie, aingilie akusaidie. Manake ndipo sababu tumeketi hapa, hatuwezi nyumba, hatuwezi waume, hatuwezi watoto, hatuwezi hata watendakazi. Tuko hapa tu Mungu atusaidie. Hata saa ingine Mungu amekupa ujumbe, lakini unashindwa ujumbe utaenda kivipi? Manake hapa kwenyewe ni moto. Lakini ukifanya maamuzi kama ya Esther, jambo lile litafanyika, Mungu ataingilia. Ambie jirani, fanya uamuzi ili Mungu aingilie.
Fanya uamuzi ili Mungu aingilie.
Haleluya.
Amen.
Mungu akiingilia atakufanyia yale alifanya kwa Mordekai. Esther alipoingia pale, alipoandaa karamu, ukiendelea kusoma mbele utaona vile aliandaa karamu. Na alipoandaa karamu, watu wanapokula, watu wanapofurahi, haleluya.
Amen.
Kumbe yeye amepewa mawazo na Mungu, anaambiwa sasa nenda ukamweleze mfalme sasa. Akauliza, kwani nini kimefanya uje? Maanake pale hakuingiliki. Nini kimefanya uje? Nini jambo gani? Akamnyoshea fimbo. Kwa hivyo ikawa ni amani. Akaanza kumweleza, yaani shida yetu ni Haman. Yaani kama kuna mtu amesumbua maisha yangu, Haman hivi amesema hakuna Myahudi anataka kumwona. Hata kusema Mordekai. Pia wakati unaomba, wakati unaongea na watu, mwambie Bwana akupe hekima. Haleluya.
Amen.
Manake kukosa hekima pia kumevunja nyumba. Kuna mambo unaweza achilia na yapasue hiyo nyumba kabisa. Na kuna mambo unaweza achilia na yatengeneze hiyo nyumba kabisa. Akaambia hivyo ndio kulivyo. Na kwa hivyo hata hivyo ametundika mti. Amesema wacha liwalo liwe. Akasema kama ni hivyo basi, akaambia wewe rudi. Wafanyikazi wakatumwa. Kila Haman alikuwa anapanga juu ya Mordekai, atatundikwa juu ya mti. Nendeni mumchukue, mmalizane naye haraka haraka na mumweke hapo kwa mti. Na hiyo story ya wizi ikawa imeisha. Kwa sababu kile Haman alitaka juu ya maisha ya Mordekai ndio kilimpata. Na huyu mama hakusika hata siku moja kumwambia angemwona. Na ndio unaona mwanamke wa hekima huponya mambo mengi sana. Unaweza jua kabisa itatokea hapa, lakini kwa sababu unataka kuponya, uko tayari hata kama ni kuumia, lakini ile neno lipite kwa njia nzuri. Uko tayari hata kama ni kupata shida, upate shida, lakini nyumba ile ikaweze kupona. Ama kufunga kuko na raha. Hiyo nyumba enda uanze kuiombea. Hata kama uliomba, enda uanze tena. Uanze na maarifa na hekima. Yale mambo umekuwa ukisema, mimi nitasema kweli ijulikane yote. Uende kwa ile hekima. Nikisema yote nitakuwa nimeponya ama nitakuwa nimebomoa. Basi utapunguza. Wewe ukienda kwa Mungu utatafuta nafasi yako ya kujitenga ili ukaweze kuomba. Kuna sensitive issue zile huwezi kuomba wakati umechangana, itakubidi utenge nafasi. Nakumbuka kwa miaka yangu ya kitambo kidogo nilikuwa naenda mlima unaitwa Katoloni.
Kwa sababu kulikuwa na mambo mazito yalikuwa yakiendelea. Ukiona mambo yale ni mazito zaidi, fanya bidii yako yote ujitenge ili Mungu akaweze kujibu. Maanake unaona hii jamii ya Kiyahudi Mungu aliwajalia. Mordekai aliomba na watu wake wote huko, na Esther naye akaomba na watu wake wote. Sasa pengine huko katika hiyo nafasi hata mfanyikazi wako mwenyewe hajaokoka, watoto wako wenyewe hawajaokoka, bwana wako mwenyewe hajaokoka. Sasa tenga nafasi basi, tafuta njia. Kama vile huwa unaenda labda matangani, si huwa unawacha hiyo nyumba? Maanake unaweza kusema hakuna nafasi, lakini matanga ikitokea mtu wa karibu, si unaenda? Hiyo ndio ki Afrika. Na pengine ugonjwa ukitokea, si huwa unaenda? Basi tenga nafasi kwa njia hiyo. Tafuta tu ni kama mtu mgonjwa, uache nyumba, ujitenge ili uongee na Mungu kuhusiana na haya mambo mazito. Maanake saa ingine Mungu anataka aone kujitoa kwako juu ya hilo jambo. Maanake tena ukumbuke wakati kama huo ndio Mordekai alikuwa anaambiwa. Unajuaje wakati kama huu? Kwa hivyo mambo haya yanayotokea wakati kama huu katika wakati wako yametokea ili uwe msaada, na usipojitokeza jibu lipatikane kwa Mungu, utakuwa umeshindwa na kazi. Ni kazi ipi itakuwa imekushinda? Utakuwa umeshindwa kupeleka mambo haya kwa Mungu yatatuke kimungu. Hata kama uabudu sanamu uko hapo, haijalishi kama ile ya kina Haman. Enda kwa Mungu, Mungu atabadilisha. Na Mungu kubadilisha kwake inakutegemea wewe. Mungu anakutegemea sana, na usiwache kufanya ile unafanya. Ile unafanya ni ya muhimu sana, usiwache kufanya. Endelea kwa kiwango kile unachoendelea nacho. Endelea kwa kile kiwango ambacho Mungu amekubariki nacho. Lakini kama unaweza kujidharau, mambo tu yatakuwa yanaharibika ukiwa hapo. Na tabia ya shetani mpaka kupatikane mtu ule atamwambia, lakini shetani anashindana na sarakasi zake. Mimi huziona kama sarakasi, na anajua hiyo nyumba yako ikipona vile itaharibu kazi za shetani. Manake uko wewe na bwana wako labda na watoto mmoja ama watoto wawili, si unaona hilo ni taifa. Sasa kama wewe ni mama mdogo, na kuomba uendelee kwa kile unafanya. Usiku hawa watoto wawili ama mmoja, usilale kama hujaomba na wao. Asubuhi unaweza omba peke yako, lakini usiku weka Bible study, weka hata nunua vitabu. Mimi wakati walikuwa wadogo nilikuwa nanunua vitabu, alafu kwa sababu ile rotation kila mtu anajua siku jana mzee fulani hakuomba, kama kulikuwa na mkutano kama sasa. Manake sasa watumishi tulikuwa tunaweka pamoja na sisi. Itakuwa inajenga kitu ndani ya moyo wake. Usimpatie tu chakula peke yake. Hakikisha umeweka hiyo Bible study. Na usiachie wafanyikazi. Neno la Mungu walishe mwenyewe, hata ukichoka upike wapi.
Maanake utajua wamelishwa nini. Sasa hii tuko siku za mwisho. Walishe mwenyewe. Kama uko na watu unasaidiana nao, lakini wasikusaidie mambo ya kulisha neno, ndio ujue wamepatiwa chakula cha sawa. Kila wakati usitoke nje, rudi pale pale, uwarudishe pamoja. Na ukiona unashikika sana, maanake wanawake ni watu wa shughuli, mara huku mara kule. Siku nyingine iwekanje kama ni mara moja kwa wiki mbili, ile mtadiscuss, mtakuwa tu na kuongea. Unajua saa ingine watakwambia wewe unaendaga kila siku. Watoto watakwambia. Na watakwambia maoni yao. Na watakwambia wale watu unawacha nao wanakaa nao namna gani. Hapo hapo kwa hiyo Bible study. Na utaanza kujua utarekebisha wapi. Lakini kama wewe utaachia mwalimu, manake zile siku tunaishi siku hizi, mwalimu akae na mtoto, wewe akirudi kwako umempeleka nyumba zile za walezi wa watoto. Usifurahie sana maisha haya. Ukiona mwalimu amemrudisha kwako, mlee mwenyewe, mlee mwenyewe, utaona hizo vitu ziko ndani yake. Mimi hata sasa hiyo wamekuwa wakubwa, lakini ninajua ule mtu ameshika neno kutoka kwangu, ninawajua, na wala hajashika ninawajua. Na utawajulia wapi? Kwa ajili umekaa na wao ukawafundisha neno. Hata mtendakazi mfundishe neno, ndio hata kama kuna vitu zingine zile zake, hilo neno litatoa hizo vitu zingine zake. Na hata akiondoka akibaki na Yesu, utakuwa sasa umejenga ufalme wa Mungu. Na ukiwa mwaminifu katika ulezi, Mungu naye atakuwa mwaminifu kwako, kama vile alikuwa mwaminifu kwa maisha ya Mordekai. Maanake Mungu peke yake ndo angeweza kumwokoa Mordekai. Huyu ni mtu alikuwa anafanya kazi pamoja. Kama vile wewe unaweza sema mimi kazini ni vita, nyumbani ni vita. Mordekai walikuwa wanafanya kazi pamoja na huyu Haman. Kwa hivyo alikuwa amejua ingia zake zote na toka zake zote. Alikuwa amejua, na ndio maana yake alikuwa anaona tofauti. Vita vyako hakuna siku vitatoka mbali. Angalia maisha ya Hana. Maisha ya Hana na dada yake Penina. Ni watu wametoka kwa damu moja, wakaolewa kwa mume mmoja. Na yale maisha ya Hana yalikuwa magumu zaidi, ingawaje alikuwa na makosa katika maisha yake. Maanake yeye Hana alibeba miungu ya kwao akaileta kwake. Sasa hii miungu ndio ilikuwa imemfunga tu. Lakini dada yake naye hakuwa anahurumia dada yake. Yeye alikuwa anamsona, anamtukana, akituma anaambia ungezaa wako na vitu zote zile angeweza kumtusi. Na jinsi vile alikuwa anamtusi, mwishowe aliumwa. Na kweli akapata mtoto, hata na wengine pia alipata. Kwa hivyo wakati unapoendelea kulea watoto wako, wakati unapoendelea kulea mume wako, pia usisahau kuna vita vya familia, na ndio vinakuanga vikali zaidi. Upande wa kwenu wa mahali umetoka kwa kuzaliwa na upande wa mahali umeolewa, na zinakuwa kali, kwa sababu wakati ukilelewa labda kwa jamii ya kwenu hukuona vita vya kifamilia, manake mamako alikuwa anakufunika na kulinda, babako alikuwa anakufunika na kulinda. Sasa umekuwa mtu mzima, umekuwa na watoto, umekuwa na bwana, mambo haya sasa unakuta yanakufikia sasa.